Ngambo zote mbili au watu wawili ambao wanakubaliana kitu fulani.
A contract or an agreement, it says what the penalties are if you don't do what it says.
Na makubaliano yanajumuika na unaweza ukaadhibika kwa kile ambacho utakwenda kinyume.
But this is a covenant.
Lakini hii ni agano.
And in this covenant, there's a great promise that will never end.
Na hii agano ni ahadi ambayo haitokuwa na mwisho.
Later on in Genesis, God reaffirms this covenant by taking an oath.
Na baadaye Mungu akachukua hii agano kwa toleo fulani.
When God takes this oath, it means that his promise will endure. It will not end.
Na akasema kwamba agano hili halitokwisha.
But most importantly, it shows that God will not fail to fulfill his promise.
Na kwa maana zaidi akasema kwamba Mungu hatoshindwa na agano ambalo aliweka na Abrahamu.
And that covenant is in Genesis chapter 15.
Na hii agano lipo kwenye Mwanzo sura ya 15.
And this is where God is telling Abraham to sacrifice a cow.
Na agano hiyo ndo pale Mungu akawa amemwambia Abrahamu amtolee mwanakondoo.
We can see that in verses 9 and 10.
Tunaweza kuangalia katika mstari wa 9 na 10.
And what happens is, in the time of Abraham, when a person made a covenant, they killed a cow and they cut it in half.
Na katika kipindi hicho Mungu akitaka kuweka agano na mtu alikuwa kiani anamweka kwamba au anamwambia mtolee mwanakondoo.
And in this way they would say, let's cut a covenant. Let's make an agreement. Let's cut a covenant together.
Na kwa njia hiyo walikuwa wakiambiana kwamba hacha tuweke agano na Mungu, ina maana wachukue mwanakondoo ili waweze kumchinja.
So they would take the cow,
Hivyo walikuwa wakichukua mwanakondoo,
they would kill the cow,
wanamuua
and they would cut it in half.
na wanamkata mara mbili.
And the person who had to keep the promises would walk through those animals.
Na hivyo yule mtu ambaye anakubaliana na agano hilo alikuwa akipita katikati ya mwanakondoo huyo ambaye amechinjwa.
They would walk through the two sides of the animal.
Yaani anatembea au anapita katikati ya mwanakondoo huyo ambaye amechinjwa.
And basically they were saying, if I don't keep my part of